Utafiti umeonyesha kwamba asilimia 94 ya wakazi wa kaunti ya Siaya wanatumia kuni kwa shughuli za mapishi na kutatiza jitihada za utunzaji wa mazingira.
Neighboring counties.
Wakiongea katika warsha iliyofanyika Siaya kuzungumzia utunzaji mazingira na matumizi ya kawi safi, maafisa wa taasisi ya utunzaji wa takwimu humu nchini Geoffrey Otieno na Renis Bunde walisema utafiti huo ulibaini kuwa asilimia 91 ya watu wa eneo hilo hawana bima ya afya ikilinganishwa na asilimia 74 katika ngazi ya kitaifa.
Insurance coverage, a good one. And I love it the way it is. I don't know whether it's true, but 91% of the people in Siaya, and this is at household level, have got no health insurance at all. And I
Utafiti huo pia ulionyesha kwamba viwango vya uzazi bora katika kaunti hiyo ni asilimia 4 ikilinganishwa na asilimia 3.4 katika ngazi ya kitaifa, na kwamba viwango vya mimba za mapema miongoni mwa wasichana ni asilimia 21 ikilinganishwa na ya kitaifa ambayo ni asilimia 15.
Pregnancy, teenage pregnancy, tunajua for this case we only considered those who are 15 to 19. And we asked, like, in your lifetime, for those who are 15 to 19, have you ever been pregnant? So even at 19 bado ni watoto, si ndio? Hata kama ako na ID, anafaa awe wapi? College or post secondary level. So for Siaya it was at 29. You can see we are far much ahead of national level.
Utafiti huo ambao uliangazia mwaka jana ulikuwa wa saba na ulikusudiwa kutoa takwimu za huduma za afya kote nchini.
Compare with your peers across the